Zaidi ya watu 50 wafariki dunia baada ya basi kuanguka kutoka kwenye daraja Guatemala. Takribani watu 54 wamefariki dunia baada ya basi kuanguka kutoka kwenye daraja nje kidogo ya jiji la Guatemala, wazimamoto walisema. Basi hilo lililokuwa likielekea mji mkuu kutoka idara ya EI Progreso lilikuwa na abiria 75 na lilianguka chini ya bonde lenye urefu wa mita kadhaa na kutumbukia kwenye mfereji wa maji taka, kulingana na idara ya zimamoto ya eneo hilo. Miongoni mwa waliofariki ni watoto wadogo. Miili ya wengi kati ya 54 waliofariki, akiwemo dereva wa basi, iko katika chumba cha kuhifadhi maiti cha muda karibu na eneo la ajali, wazimamoto walisema. Huduma za dharura zilisema takribani watu wengine 15 waliokolewa wakiwa na majeraha mabaya, ingawa idadi kamili ya walionusurika haijulikani. Picha zilizosambazwa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha ukubwa wa ajali hiyo, huku basi hilo likipinduka na waokoaji wakiondoa miili ya marehemu na walionusurika. Taratibu za kutambua miili hiyo zimeanza na mamlaka imeanza kuandaa orodha za majina ya marehemu. Hii ni taarifa kama jinsi ambavyo unaona katika picha, namna ambavyo ajali imetokea, lakini pia watu 54 wamefariki dunia. Una nafasi ya kutochea maoni yako, lakini pia kwa habari mbalimbali endelea kukaa karibu nasi ili usipitwe na taarifa mbalimbali.